Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Niko hapa asubuhi ya leo kuzungumza na ninyi kuhusu msaada wa Marekani katika kuboresha afya kwa Watanzania na mpango wa Rais wa Marekani kukabiliana na UKIMWI. Kwa sasa PEPFAR inasaidia matibabu ya dawa zinazoongeza urefu wa kuishi kwa watu takriban milioni 1 Tanzania. Ninajivunia kutangaza leo kwamba hadi kufikia Septemba 2016, serikali ya Marekani kupitia PEPFAR inatoa nyongeza ya dola milioni 512, shilingi milioni 1.17 ili kuboresha uzuiaji, upimaji na matibabu ya virusi vya UKIMWI Tanzania. Hii inaongeza jumla ya gharama ya uwekezaji ya PEPFAR Tanzania tokea mwaka 2005 kufikia zaidi ya dola bilioni 4.5, sawa na shilingi trilioni 10.6. Kutokana na hatua kubwa tunayopiga katika kuwapatia matibabu watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI, tuko karibu sana kudhibiti mlipuko wa virusi vya UKIMWI na kuzuia usambazaji wake. Lakini bado hatujafika tunakotaka kwenda, na ili kufike huko inahitaji jitihada za makusudi kutokana kwetu sote, ikiwemo wananchi wa Tanzania na serikali ya Tanzania. Hapa tunazungumzia afya yenu, afya ya Watanzania wote. Matokeo ya mwezi Disemba kutoka Tanzania HIV Impact Survey, we call it this THIS, Tanzania HIV Impact Survey, ambao ni utafiti uliofanyiwa juu ya madhara ya UKIMWI Tanzania, ulituonesha kwamba Tanzania imeshuka tena ukilinganisha na nchi nyingine za ukanda huu. Nusu tu ya waathirika wa virusi vya UKIMWI wamepimwa na kujua kuwa wana virusi. Tutadhamiria kufanya wote wanaoishi na VVU wapimwe na kupata matibabu ya kuokoa maisha yao ili idadi ya vifo kutokana na UKIMWI iwe 0. Watu ambao ametibiwa na kupona kwa dawa zinazoongeza urefu wa kuishi kwa muda mrefu, kiwango cha virusi kwenye damu yao kiko chini sana na hawawezi tena Kuambukiza wengine UKIMWI. Hii inamaanisha kwamba matibabu yatatusaidia pia kufikia malengo yetu ya kutokuwa na maambukizi mapya kabisa. Na ili kufanikiwe kufikia na kuwasaidia watu wenye hofu ya kupima, lazima tufikie kiwango cha kutokuwa na unyanyapaa kabisa. Lazima tujivunie na kuwapongeza watu wanaopima. Ni wajasiri wanaojitokeza kupimwa afya zao ili kusaidia familia zao na jamii yao.
Tunaishukuru sana serikali ya Marekani kwa sapoti yake miaka 15. Kuna mambo makubwa sana tumeweza kuyafanya katika nyanja mbalimbali katika mapambano dhidi ya UKIMWI, lakini tunawashukuru vile vile taasisi mbalimbali. Hapa wanakuwa supported na MDH na zipo taasisi nyingine nyingi tu ambazo nazo tumekuwa tunashirikiana nazo pamoja na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI. Lakini watoe pongezi nyingi sana kwa utoa huduma. Bila nyinyi hapa tulipofika tusingeweza kufika. Kwa hiyo niwapeni, naomba tuwapigie makofi sana. Kazi nzuri mnaifanya, pamoja na uchache na changamoto tulizokuwa nazo, kazi ni nzuri, tuendelee na moyo huo huo. Kwa hiyo naungana na kile ambacho Mheshimiwa Balozi alichokuwa nakisema kwamba UKIMWI sio sentensi ya kifo tena. Mtu anaweza akaishi na UKIMWI, na tuna ushuhuda wa kijana ambaye amekaa miaka 21 na yuko imara na ataendelea kuwepo na maisha yake ataendelea kama mtu mwingine, na tukiulizana hapa ni nani katika sisi wengine mnaweza msimjue, si ndio? Kwa hiyo yote hii ni ushuhuda kwamba hili katika hatua ambayo tumefikia tumeweza kufanya udhibiti mkubwa sana katika maambukizi haya, na mimi niendelee kusisitiza kwamba tuendelee na juhudi hizo hizo. Serikali ya Marekani imetupa msaada wa dola milioni 512 katika mapambano ya UKIMWI. Naomba tuwapigie makofi. Lakini uwekezaji wao katika miaka yote hii inafikia bilioni 4.5. Hizi ni fedha za wenzetu ambao wametusaidia, na yeye ametuuliza kama sisi kama serikali na wananchi wa Tanzania tuko tayari. Mheshimiwa Balozi, serikali ya Tanzania na wananchi wa Tanzania tuko tayari, tutashirikiana pamoja nanyi ili kuhakikisha kwamba yale malengo tuliyojiwekea tunaweza kuyafikia vizuri. Na mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana serikali ya Marekani kwa mchakato huu na kuhakikisha kwamba hizi fedha tumeweza kuzipata. Haikuwa ni rahisi ndugu zangu. Sisi wengine tumeweza kushiriki michakato hii, maswali magumu yameulizwa, hatukulala. Kwa hiyo fedha hii inapokuja hapa si fedha ya mchezo, ni fedha kuhakikisha kwamba tunawafikia wale walengwa waliokusudiwa.